Ingawa Social Health Authority imewasilishwa kama suluhisho la mageuzi ya sekta ya afya, bado maswali yameibuka kuhusu maandalizi, uwazi na uwezo wake wa kutekeleza ahadi hizo.
James Kariuki fanya kazi vizuri, lakini wale wanatumia hiyo mtambo ya SHA ndio wanashindwa kutumia mtambo vizuri. Shida tuletewa madaktari wako na masomo kamili, ili kama ni kutumia simu ya touch screen unaweza kutumia vizuri. Wale madaktari wanashindwa kutumia mtambo ya SHA waondolewe, tuletewe wale wamesoma vizuri udaktari wa kutumia mashine. Penye nasema hawa hawajui haifanyi, hao ndio na wapatie kwa hiyo mashine, wapatie watumie, tuone kama wanajua kama inafanya ama haifanyi, lakini waacha kupiga ati kama ifanyi. Hao kama hawajui kutumia mashine, kama wanajua wakuje watumie hiyo mashine wajue kama inatumika vizuri ama vibaya. Tabia serikali, mtambo wa SHA iko sawa, lakini madaktari ndio wajui kutumia mtambo wa SHA.
Wananchi sasa wanahitaji matokeo ya vitendo, si kauli pekee. Je, SHA italeta mabadiliko
Steve, mi naona hii SHA haitupeleki vizuri, lakini huku tunaweza taka ifike juu kuna mahali unaenda, ukienda hosi haisaidii, ukienda huko chuo bado haisaidii sana. Juu kaa saa hii mi niko na mtoto ako grade 4, grade 3, lakini saa hii nadaishwa pesa bado huko. Na kaa nadaishwa pesa. Sasa unaona SHA ilikuwa ya kutusaidia tu nini tu, yani hiyo malipo saa hii namlipia 5,000 na ilikuwa imesema itatusaidia nini kutulipia nini shule. Saa hii tunaona hey, huku kwetu haitusaidii.
yaliyosubiriwa kwa muda mrefu au itakumbwa na changamoto zile zile za mifumo?
Name Mr. Idi Juma Gituku, Supreme Council of Kenya Muslims, SUPKEM, here in Thika. Whatever I would have to say about SHA, this SHA is not helping common mwananchi. I request our president to look for another idea, because last week I went there with a woman, buried a woman helplessly with a bill of 70,000. You see? And that SHA, that did not help. Look for the president. Look, Mr. Ruto, please look for this.
Huku SHA ikianza kutekeleza, matarajio ya wananchi ni kuona huduma bora. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Joan Wambui.